Ndugu mtazamaji wangu, mambo vipi? Karibu sana katika chaneli yako pendwa hii hapa ya Dar Live Trends, na hapa bwana ni sehemu pekee ambayo wewe utaweza kupata update zote ambazo hujawahi kuzipata sehemu yoyote. So unachotakiwa kukifanya wewe ni kitu kimoja tu, kuhakikisha kwamba unaweza kusubscribe, lakini pia unaweza kutani on notification yako ili uwe wa kwanza kupata habari zetu. E bwana mtazamaji wangu, lazima nikwambie tu kwamba Dola ni moja kati ya wasanii ambao wamekuwa wakikimbiza kinoma noma, lakini pia wamekuwa wakipendwa sana sana na kila mmoja ambaye anaonekana katika tasnia hii hapa. Lakini bwana, kila mtu anamjua Zari the Boss Lady ambaye alikuwa baby mama wa Diamond Platnumz. Lakini bwana, Zari the Boss Lady ameonekana ni moja kati ya watu ambao amekuwa akimpenda sana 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 Dola, lakini pia amekuwa akionekana kabisa kuvutiwa na vile ambavyo Dola yupo, lakini vile vile ambavyo Dola amekuwa akiact. E bwana, unajua kabisa ni watu wachache sana ambao wanaweza kuongea ukweli ambao wao kama wao umekuwa ukiwagusa, na watu wengi wamekuwa wakiamini kabisa Dola ni moja kati ya wadada ambao wako liti, wako vizuri, na kila mmoja hilo analijua, halina ubishi kutokana na ile tunaweza kusema kwamba kipaji cha Dola, kwa sababu mtu mwenye kipaji always ana kipaji, na mtu mwenye kipaji always hakijifichi. Kwa hiyo Dola ana kila sababu na ana kila haki ya kupendwa na Zari the Boss Lady, lakini pia ana kila sababu, ana kila haki ya kupendwa na mtu yoyote, kwa sababu Dola kama Dola yeye mwenyewe tunaona kabisa ni msichana ambaye yuko very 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 creative, lakini yupo very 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 smart, kwa sababu tumeona kabisa Dola ni mmoja kati ya wadada ambao aliweza kushiriki katika tamthilia ya Huba na aliweza kufanya vyema sana, na kila mmoja alikuwa anamuona ni jinsi gani ambavyo alikuwa anateki ule uhusika wake kwa nguvu kabisa, lakini kila mmoja akiamini kabisa uhusika ule wa Dola ambao alikuwa anautumia ulikuwa unaweza kumfanyia vitu vikubwa sana, lakini pia vitu vya thamani sana. Zari the Boss Lady ni mmoja kati ya watu ambao wamekuwa wakimkubali Dola kwa kiasi kikubwa sana, lakini pia Zari the Boss Lady anatamani pia Dola aolewe na mwanaume mzuri kabisa, lakini pia aweze kupata mtoto wake. Lakini pia kwa Dola sasa hivi ameweza kusema kwamba kusema za ukweli amefunguka kuwa kwa sasa hana mpango wa kupata mtoto, bado anakula ujana. E bwana, watu wengi walikuwa wakiamini kabisa Dola labda inawezekana hana mpenzi, lakini ujue kabisa Dola ana mpenzi wake, na hapo alipo yeye kama yeye, kitu ambacho anakifanya yeye ni kula ujana. Na unajua nini maana ya kula ujana? Kula ujana maana yake ni kufanya starehe zote ambazo wewe unazijua, ufuska wote ambao wewe unaujua, bali ufuska ule pale ama vitu vile pale lazima pia viendane na wewe vitu ambavyo umekuwa ukivitaka au vitu ambavyo vina mantiki kwako, kwa sababu watu wengi wamekuwa kila ujana, mwisho wa siku wakishindwa kula uzee. So mtazamaji wangu, lazima ujue kabisa Dola ni mtu wa aina gani. Ni mtu ambaye kusema za ukweli yupo very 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 creative, lakini pia amekuwa akipendwa na watu wengi kutokana na vile yeye ambavyo alivyo. So Dola kama Dola sio mtu wa kumchukulia poa kama vile ambavyo wewe unaweza kumchukulia poa. Ni mtu ambaye unatakiwa umrespect sana, kwa sababu ni mtu ambaye anafanya vitu vikubwa sana. Watu wengi wakihisi kabisa Dola asingeweza kufanya vitu vikubwa sana, lakini at the end of the day tumemwona Dola akiwa ni moja kati ya watu ambao wameweza kushika tasnia pale ambapo wameweza kuifikisha. So Dola ebana, kutokana na vile alivyo Zari the Boss Lady amekuwa shoga yake mkubwa sana, na Zari the Boss Lady amekuwa akimsifia sana Dola kutokana na vile vitu ambavyo yeye kama yeye amekuwa akivifanya, na watu wengi wakishindwa kuelewa kwamba Zari the Boss Lady ni kitu gani ambacho amekivutiwa kwa Dola, ambapo watu wengi wameshindwa kuelewa, lakini ukweli tu ni kwamba ndio hivyo. Unapokuwa unamkubali mtu au unapokuwa unamappreciate mtu, haijalishi hata kama awe anafanya vitu gani, lakini automatically tu unakuta mtu fulani umekuwa ukimappreciate au akikuappreciate. So Dola ni moja kati ya watu ambao wamekuwa wakipata heshima kubwa sana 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 sana, kwa sababu unajua mpaka Zari the Boss Lady anakuja anakuongelea na anakuwa anakuappreciate, manake wewe ni kitu ambacho ni kikubwa sana kwako. Lakini pia watu wengi wangeweza kutamani labda wangeweza kugewa shout out kubwa sana na watu kama kina Zari the Boss Lady, lakini at the end of the day tumeona hawajaweza kupata shout out hizo hapo. Tumeona watu wengi hawajaweza kupata heshima kubwa kama ambayo ameweza kuipata Dola. Dola tumemwona ni mtu ambaye kusema za kweli ameweza mpaka kuhudhuria katika mikutano mikubwa sana ya CCM, na hii yote ni kutokana tu na ule umahiri wake ama kutokana na ule uthamani wake ambao watu wengi wamekuwa wakimpa. Lakini bana, tumejua kwa sasa Dola aliweza kuzungumza katika interview moja na kusema kuwa hataki kurupuka kupata mtoto kwa sasa hivi eti kwa sababu ya mitandao ya kijamii, na kuongeza kuwa kwa sasa hivi anatafuta maisha ili atakapojaliwa mtoto asiteseke. Bwana, watu wengi baada ya kuona kwamba Tausi aliweza kuolewa, si ndio? Aliweza kuzaa, so watu wengi wakawa wanategemea kabisa this time Dola pia naye yuko mbioni kuweza kumpata mtoto wake ambaye ni mtoto wake naye, kwamba ataweza kupata ujauzito na aweze kujifungua kama vile alivyokuwa Tausi. Lakini bwana Dola ameweza kufunguka kwamba this time hataki, yani yeye hawezi kukurupuka eti tu kwa sababu mitandao social media zinasema kwamba Dola hawezi kupata mtoto, Dola hawezi kufanya hivi. So kitu hiko hapo ameweza kukisanukia na ameweza kuweka wazi kwamba hawezi akafanya kitu hiko hapo, hawezi akafanya mistake hizo hapo kwa sababu watu wao wamekuwa wakisema, kwa sababu yeye anaamini kabisa ili uwe na mtoto lazima uweze kujipanga. Na kitu hiko hapo pia kimeonekana kama vile ni Zari the Boss Lady, kama vile amekuwa akimshauri, kwa sababu tumeona Zari the Boss Lady assume kama asingekuwa na uwezo, je, angeweza kuwalea wale watoto? Hapo ndipo ambapo utaweza kupata majibu yote, kitu gani ambacho Dola anamaanisha. So kila mtu anajua kabisa maisha ambayo ameweza kupitia Zari the Boss Lady, na ndio maana Zari the Boss Lady inasemekana kabisa amemshauri Dola asiweze kujaribu kabisa kupata mtoto mapema, hali ya kuwa anajua kabisa hajajipanga, kwa sababu assume kama vile Zari the Boss Lady angekuwa kama bado yeye hajaweza kujipanga na hajaweza kuwa na muda wa kuwa na Diamond Platnumz, je, ingekuweje? Hayo ni maswali machache tu ambayo unaweza kujiuliza ambayo simply sana, ambapo hapo hapo Dola ndo ambapo akapata majibu kwamba bana, ili niweze kuzaa mtoto wangu na ili aweze kuishi maisha mazuri lazima nijipange, kwa sababu wanaume always hawaaminiki. Unaweza kufikiria mwanaume anaweza kumlea mtoto wako na anaweza kukulea wewe mwenyewe, lakini at the end of the day wanaume ni watu ambao wana tamaa za ajabu. Wanaweza wakakutelekeza muda wote na wewe ukaweza kulea mwenyewe, ukaweza kujilisha, ukaweza kujilea mwenyewe, na balaa lake hapo ndo ukaliona kwamba bana, lazima uwe umejipanga kabisa ndo uanze kujilea. So Dola ameweza kuongea yote na kuweza kufunguka kwamba yeye kama yeye kwa this time kwa kweli anaomba msamaha sana kama nyie mtakuwa mnataka kwa sasa hivi yeye aweze kupata mtoto, but kwa yeye hapo bado time yake haijafika, lakini time yake ikiweza kufika mambo yote yatakuwa mukide, mambo yote yatakuwa sawa. So Dola ni mmoja kati ya watu ambao wakiongea kitu au wakikusanukia kitu wanamaanisha na hawanaga akili za kitoto kama vile ambavyo unaweza kufikiria. Dola mwenyewe ni mmoja kati ya watu ambao pia wanaaminika, wanajua kuchamba kinoma noma. Bwana, usije ukajaribu kuingia katika mikono ya Dola, basi utakuwa umepotea, kwa sababu Dola ni mmoja kati ya wadada ambao wana kipaji cha kuchamba kama vile unavyomuona yule Malkia kuchamba Bi Khadija Kopa. Bana, mtazamaji wangu tu ni kusi kwamba ni time yako hii hapa ya kuweza kudrop comment yako hapo chini, lakini pia usisahau kusubscribe, lakini pia kuturn on notification yako ili uwe wa kwanza kupata habari zetu.